Mmoja anaitwa Musa akakutana na huyu Mungu ambaye amekuja kumwabudu leo, akiwa anatembea kwenye kichaka kinawaka moto. Akamwambia Musa, sikiliza. Musa sikiliza. Akamwambia nani anaongea? Akamwambia mimi hapa. Akamwambia nakutuma, nenda kawakomboe wana wa Israeli kutoka mikono ya Farao. Musa aliuliza swali moja la msingi, nataka kujiuliza leo. Akasema sasa ndio nimekusikia, nikienda huko akiniuliza huyo Mungu anaitwa nani? Leo unasema naenda kusali Zuzu au Nzinje, unaulizwa huyo Mungu unaenda kusali anaitwa nani? Sikiliza majibu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 na 15 au 13 na 14. Mungu akawaambia Musa, mimi ni niko ambaye niko. Mwambie jirani yako, Mungu nayemwabudu anaitwa niko ambaye niko. Mungu unayemwabudu anaitwa nani? Ambaye I am, huyo I am. Mungu alikuwako, yupo na ataendelea kuwapo. Hajawahi kuumbwa wala hajawahi kutengenezwa. Yeye ametokea kwa namna alivyotokea kama Mungu, lakini ndiye aliyeumba dunia unaiona, bahari na vyote vinavyoonekana. Ngoja nikwambie, ukisema ulimwengu, ulimwengu sio dunia. Dunia ni hii sayari ya dunia tunaoishi. Ulimwengu ni vyote, vyote vinavyoonekana, vyote mpaka sayari za 10 za 9 huko, vyote, jua, mwezi na nyota. Mungu huyo ndo ameniumba mimi na wewe, anaitwa niko ambaye niko. Na Mungu wetu ni mmoja. Narudia tena, Mungu wetu ni mmoja. Ule wimbo unaimbwaje ule? Mungu unaimbaje? Mungu wetu ni, hem, tuimbe kidogo. Mungu wetu ni mmoja. Mimi niko ambaye niko. Hatuna miungu mitatu, usidanganyike. Tunamwamini Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba bahari na vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa mtu alikwambia kwamba kuna miungu watatu, ni wa Kristo au nyinyi mnaenda kuabudu mnaabudu. No, Mungu ni ndiye baba wa vyote. Ndio maana tunapoona sema baba yetu uliye mbinguni, ndivyo Kristo alivyotufundisha. Sasa watu wanachanganyikiwa. Sasa tunasikia kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Na wengine wanatuchanganya zaidi, wanatuambia kuna familia ya Mungu, sijui Mariamu, sijui na Yesu. Mpendwa katika Bwana, acha siasa hizo. Mungu wetu ni mmoja. Rema, where is that song? Where is Rema? Mungu wetu ni mmoja na ndiye aliyeumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Nisikilize kwa makini. Mwanadamu unayemwona, hebu mtu mmoja aje. Njoo binti, binti, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Esther, anaitwa Esther. Nisikize kwa makini. Mungu akuepushe mbali. Akifa leo nitasema mwili wa nani? Mwili Esther mwenyewe yuko wapi? Eh? Yaani Esther tunaimuona tuna wewe Esther tunaimuita yuko wapi? Naam. Tunasema mwili wa Esther tunautia kwenye madongo, tunautia kaburini. Mwili wa nani? Wa Esther. Ngoja nikwambie, kaa hapo hapo. Esther, simama hapo hapo. Esther unayemuona huyu, unayemuona ana vitu vitatu anatembea navyo. Cha kwanza ni huu mwili unauona, huu wa nje, huu nyama ambayo nayo ina matatizo yake, inaweza kuwa inaumwa, inafinywa, ina ugonjwa, ina tumbo. Sijui kama unanielewa. Ndani yake pia Esther ana roho, ndio tunamuita Esther ambaye amepaa. Ndio maana Esther anaweza kuwa mdogo akaondoka, roho yake ikiondoka, huu mwili hauna kazi. Roho yake ikiondoka tu, sio Esther tena. Lester ameondoka, tunauzika mwili wake. Mungu utazikwa, utakuwa mkubwa sawa, katika jina la Yesu. Kwa Esther ana mambo mawili. La kwanza nini? Mwili. La pili nini? Roho. Roho yako wewe ndio Mungu alikupa akapulizia pumzi ulipozaliwa. Kilichokuwa kimekufanya uweze kutembea, kuishi, kupumua ni ile roho, ndio unatoa pumzi. Asimama bado mama, sijamaliza. Cha tatu kwa Esther ni Maamuzi. Yaani Esther hapo alipokaa, ili mguu wake uweze kupiga hatua, hebu piga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tembea tu. Maana kichwa chake mimi ninavyoongea, macho yake yananiangalia, masikio yanasikia, ambayo ndio mwili, yanaenda kuambia nafsi na roho na akili, ainua mguu, ndio mguu unaanza kuinuka, unatembea. Kwa Esther ni mmoja, lakini anafanya kazi katika maeneo matatu ambayo ni mwili wake, roho yake na nafsi yake. Mwanadamu yoyote, wewe ni watu watatu katika mtu mmoja, unanielewa? Lakini mwili ni tofauti. Ndio maana mwili hauendi na roho. Mwili tutauzika kaburini, mwili huwa haupai mbinguni. Mwili tutauacha hapa chini. Roho yake itaenda mbinguni, nafsi yake pia itapotea. Nafsi yake itaenda kumwona Mungu, ndio itakumbuka dhambi na chochote alichokifanya, vinaenda pamoja na roho. Kwa kuna mtu mmoja anaitwa nani? Esther. Lakini ndani yake kuna watu wangapi? Watatu. Mungu ni, lakini anafanya kazi katika nafsi tatu. Kakae mama, anafanya kazi katika nafsi tatu, au anajidhihirisha kwetu katika namna tatu tunapomwona. Ni kama unamwangalia mtu mmoja pale kwenye hii ngao, ukiangalia kwa hivi utaona ubapa, ukiangalia kwa hivi utaona kama kuna shimo, ukiangalia kwa hivi utaona kama kuna kioo. Mungu ni, ila wewe unamwangaliaje? Kwa Mungu Baba ndio aliumba mbingu na nchi. Alafu Mungu Baba, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, akamtoa mwana wake. Mwana wake naye ni Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30, narudia. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30 anasema mimi na Baba ni kitu kimoja. Yesu Kristo ni Mungu. Kwa hiyo sio kwamba ni mwanadamu. Ndio maana katika vitabu vya dini nyingine, mimi nimesoma vitabu vya dini nyingine, sikwambii dini gani, lakini unazijua wale wana kwenye dini hiyo. Kitabu vyote vya dini vinakubali Yesu hakuwa na baba. Hakuna. Yusufu hakuwa baba yake Yesu. Alizaliwa na mwanamke. Nenda kasoma vitabu vyote vya dini yote. Vyote vinaeleza kitu hicho. Na ukiangalia kwa makini kwamba huyu ni mtu wa tofauti, ila ni Mungu Baba akatuma mwana wake, akajitoa yeye mwenyewe, akajitoa kama Kristo. Kwa nini? Ngoja nikwambie, nilikuwa naongea na watu fulani, nikamwambia kama Yesu asingekufa msalabani, mimi nisingekuwa Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu lazima kuchinja. Dunia hii inaongozwa na damu. Mambo ya kiroho. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia leta mbuzi, leta kuku, leta njiwa, leta ng'ombe, kwa sababu damu ndio ina maana kwenye mambo ya kiroho, mambo ya damu. Kwa kama damu ya Yesu isingemwagika msalabani, hatuna maana. Yesu sio mtu wa kawaida. Ile kujitoa kwake msalabani na kufa ndio kinafanya sisi na thamani kwake. Ile sadaka ndio ujanja wetu. Ndio maana tukisema katika jina la Yesu ugonjwa pona, ugonjwa unaondoka. Katika jina la Yesu mchawi potea, mchawi anaachiwa, nguvu zinaisha. Katika jina la Yesu chochote kinatokea kwa sababu kuna nguvu ya damu. Sasa nisikize kwa makini. Mungu Baba ni mmoja. Hebu tuimbe ule wimbo pamoja kama upo tayari. Hata weka sauti ya kutosha. Kila mtu asikilize kwa makini. Watu wamepinga wimbo huu, lakini nataka ukae chini kichwani kwako kwa sababu ndio somo la msingi leo. Karobo sabakari na raboshi. Mungu ni mmoja, ila anafanya kazi katika nafsi tatu. Mungu Baba, muumbaji wa mbingu na nchi, vinavyoonekana visivyoonekana. Mungu Roho, Mungu Yesu Kristo ambaye alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Mungu ni yule yule mmoja, Kristo ni Mungu, sio mwanadamu. Na ndio maana alipomaliza kufa msalabani aliondoka akapaa akaenda kukaa kwa Baba. Nisikize kwa makini. Kwa Mungu ni ila anafanya kazi udhihirisho wake katika maeneo makubwa matatu. Anaonekana katika picha kubwa tatu. Moja, Mungu Baba. Mbili, Mungu Yesu Kristo katika mwili. Alafu tatu, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa nisikize kwa makini tena kwenye somo la tatu. Mungu wetu ni mmoja. Hatuna miungu mitatu. Tuna Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi, dunia vinavyoonekana.
Visivyoonekana. Ndani yake anaweza kuwa anafanya kazi kupitia nafsi tatu. Nimekwambia kuhusu yule binti, ana vitu vitatu, ana roho, ana mwili, ana nafsi, vinajitegemea hivyo. Na ndivyo Mungu wetu alivyo. Mungu Baba, Mungu Yesu Kristo, Mungu Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Nisikize kwa makini, yatosha. Ngoja tuendelee na somo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize kwa makini, somo la leo linaitwa kuvaa vazi la Roho